Tutapata taarifa yake. Na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wakiona kwamba mwenzao hawajamuona swala moja, mbili, tatu, wanaingia mashaka, vipi fulani mbona haonekani? Lakini sisi leo mtu akiwa haonekani kwenye genge la kahawa ndo ataulizwa, fulani mbona haonekani? Kwenye jamaa, kwenye genge la kahawa ikiwa hajaonekana ataulizwa, fulani mbona hajaonekana? Asubuhi vipi? Asubuhi hatujamuona. Basi ataulizwa saa 10. Saa 10 naye hakuonekana, nasema huyu kasafiri.
Hizi jamaa
Tulisema pale mwanzo jamaa ni kuwepo imamu na maamuma, ndio jamaa. Kwa wale wanapata jamaa, lakini jamaa ile si sawa na ile jamaa ya imamu wa kwanza, si sawa. Nikupe mfano mdogo, lakini si mzuri sana mfano huo, lakini ni mfano. Nazi ikishakunwa ile tayari wanaichuja ile tui la kwanza lile ndio lenyewe lile, lakini ishawekwa pembeni, yanatiwa maji mengine kupata tui ya pili. Hii tui ya pili inalingana na ile ya kwanza? Hailingani. Basi ndio hivyo hivyo hata watu, babu, baba, alafu unakuja wewe. Hii photocopy sio bora kuliko babu. Babu alikuwa madhubuti kweli kweli, anatembea hapa mpaka Moshi na anarudi. Wewe jaribu, hata King'ori ufiki, unaanza kupiga simu toyo ije. Naam. Waruwiya anna aljamaata tafdhulu ala alfardi, na yamepokewa maneno kuwa jamaa inazidi ubora, tafdhulu inazidi ubora ala alfardi, kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake, bi 27 darajatan, kwa daraja 27. Wenzako wanapata 27, wewe unaswali peke yako unapata hiyo moja. Hebu chunga hapo, hebu angalia hapo, wewe utapata hizi moja moja we mpaka lini? Wenzako wanaondoka na 27 27, kila wakiingia jamaa wakitoka na 27 zake. Basi hata kama ingelikuwa ni pesa jamani, mtu akiingia kuswali hapa akitoka anapewa 27,000, wewe ukitoka unapigwa buku. Hivi buku utaivumilia kweli? Wewe utawahi jamaa, tena inaweza ikagombewa, msikiti utakuwa mdogo huu, kwa maana ukitoka tu, ukiingia tu hivi isha, ukiswali jamaa ukitoka pale 27 yako hiyo. Alfajiri utakuja saa ngapi hapa? Usije ukakosa nafasi, utakuja mapema zaidi, ili ukitoka utoke na 27 yako. Hivi hivi ndivyo ilivyo kwenye thawabu. Mtu anaondoka na 27 yake. Tena 27 hii sio elfu, 27 thawabu. Thawabu sio shilingi, thawabu si dola, thawabu ni kitu kingine kabisa, malipo mema, malipo mazuri yanayomfanya mtu aende akakae peponi. Pepo ya Mungu unafikiri utaipata kwa dola? Pepo ya Mungu utaipata kwa amali. Naam, ndio yanafanana na wale ambao mmekutana nao kwenye raka moja. Maana tatu za mwanzo zimekupita, umewahi ile ya mwisho. Wao walivyotoa salamu, wewe ukainuka ukaendelea kumalizia rakaa zako zilizobakia. Wewe unahesabika umo kwenye tu ila kwanza. Lakini wale ambao sasa yameisha yote, wamekuja tena kwa mara nyingine wakapiga adhana yao peke yao, wakaanza mambo yao peke yao, hii tu ya pili ubora wake si sawa na yule ubora wa jamaa ya kwanza. Na yule naye akiungwa na mwingine huko, na yule naye akiungwa na mwingine huko,
bado ni kwenye za mwanzo.
Sawa, haiwezekani.
Mvua ya kwanza ndio ya kupandia bwana. Naam.
Kwenye daraja
Daraja ya jamaa, daraja ya jamaa ni 27 kwa yule ambaye wameswali jamaa.
na wote watapata hiyo
Wote walioswali jamaa wanapata 27, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokilenga ni jamaa, kwamba mtu asiswali peke yake, aswali na mwenzake. Na imekuwa ni sunna, kama vile mtu umechelewa kuswali, mwenzako tayari kesha swali, yeye kamaliza, na wewe ukiswali utaswali peke yako, basi angalau zungumza naye, wewe bwana, tusali bwana, ili nini upate jamaa. Muwe wawili, usiwe peke yako.
Huyo atarudiaje?
Anaswali swala ya alasiri, alasiri kabisa, lakini kwa huyu aliyekwisha tangulia kuswali, kwake yeye hii itakuwa ni sunna, lakini wewe kwako ndio ile ya wajibu.
Hivyo
Alafu shekhe huyo anaweza akawa imamu
Anaweza kawa imamu akamswalisha huyo aliochelewa,
yeye akasali.
ndiyo inafaa kufuata sunna kwa faradhi, inafaa kabisa. Ni sawa sawa kama mtu amekukuta wewe unaswali witri, yeye akakuunga na swali isha, inafaa. Kwa sababu swala zote ziko katika mtungo mmoja, eh? Wa fil khabar, na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda bado unaruhusu? Kama umeisha muda tuishie hapa. Basi tuishie hapa.